Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge all the way kutoka mjengoni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview nipo na Riz Khan. Inakuaje mzee?
Niko poa sana.
Show. Harakati.
Nyama brother.
Zile zile.
Sana.
Leo kwa Emoda.
Yeah.
Nini sababu kubwa ya kumfanyizia surprise kama hii? Zaidi sana umemlenga mwanaye ambaye ni Charlene.
Yeah, nimemlenga kwa sababu mi napenda sana watoto. Hiyo ni sababu kubwa ambayo nimemlenga sana mtoto wetu. Yeah, hivyo yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna ripoti ambazo zinasadikika na ni story sawa, kuwa ushawahi kudate na Rachel. Iko poa?
Rachel pia? Ndio.
Rachel alijifungua sawa, na ni habari ambayo ilienda sana, kila mtu alijua hicho kitu, lakini hujamfanyia Rachel kitu kama na hichi. Why? Kwa nini?
Unajua inategemeana kwanza na mtu ambaye amejifungua na amejifungua kwa muda gani na uko vipi. Unajua mtu anaweza kaja akajifungua alafu ukawa na ule moyo wa kusaidia, lakini ukawa huna kipato, huna chochote kidogo ambacho cha kumpa. So mimi pia nilitamani sana kufanya hivyo kwa Rachel kwa sababu mimi napenda sana wasanii wenzangu, japo kuwa ananiona mimi labda hivyo, lakini nawapenda sana. So nilitamani, lakini kipindi Rachel pia anapata mtoto mpaka amefikia hapo alipo nilikuwa siko sawa. So kwa hichi kidogo ambacho nilikipata nikaona tukio ambalo tuko nalo sasa hivi ni la ndugu yetu ambao ni kaka yetu Emoda, nikaona nifanye kwa Emoda. Yeah.
Baada ya hapa inaweza ikafuata kwake au vipi?
Inawezekana na isiwezekane pia, lakini inawezekana. Yeah.
Okay.
Yeah, inategemea.
Nini sababu kubwa ya Riz Khan kuja na yani kualika media kwenye hii issue? Kwa nini Riz hajafanya kimya kimya?
Unajua mimi ni msanii na kama ni msanii na mashabiki zangu na mashabiki zetu wa Grand Music ni watu ambao wanapenda kutuona nini tunakifanya kwa kila muda. Sasa ukija kuangalia, kuja kuzingatia tukio kama hili nikopo na posti sana kwa watu, so watu pia wanataka kuona kaenda kufanya nini hivyo. So nikaona anyway sio mbaya, nitakapoenda kufanya kitu bila media kuona, watu wataona nimefanya nini. That's why nimefanya. So sikufanya labda sifa za kujionyesha na nini, no, nilifanya ndio watu mashabiki zangu waone, mashabiki zetu waone nini nafanya, kwa sababu shabiki kama shabiki anapenda kuona hata nguo unayoivaa, unavaa nguo gani, vitu kama na hivyo yeah.
Kuna time ambayo nilikuona ulikuwa unaongea na mke wake na Emoda pale, sawa? Na mshikaji mlikuwa mmeconnect kwenye simu moja kwa moja, sawa? Pale mkawa mnazungumzia issue ya kumtoa mtoto nje ili mpate picha, lakini mshikaji alikuwa anagoma pale mwanzo. Pengine angegoma moja kwa moja, ungechukua uamuzi gani? Ungeendelea na issue au ungeahirisha?
Kwa sababu lengo target ni mtoto, lakini mtoto bila mama hawezi. Ina maana kwamba hata kama mtoto asingetoka nje tungefanya, kwa sababu mama tayari yupo na tupo nyumbani. So kama mama ilikuwa tunaonana na mama mtoto ingekuwa haina shida zaidi, kwa sababu tulikuwa tunamtarget ni mtoto, na hata pia kama mama yupo basi hamna shida ya hivyo.
Wakati ambao zile chati za wewe na mke wa Follow zilivyoanza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, wewe kwa upande wako ilikujiaje au ulipokeaje?
Post zipi zile voice note?
Voice note.
Niliona kwanza kwangu ni surprise kwa sababu sikutegemea. Yeah, so nilishangaa sana. Yeah, hivyo.
Grand Music ambayo mnaifanyia kazi sasa hivi, sawa, ni Kirui au ni Grand Music pekee?
Yani ni Kirui Grand Music B Sosh.
Okay.
Yes.
Lakini kwa muda mwingi sana Riz ni kama upo kipaumbele, unasimama kama CEO na watu wengi wanaelewa CEO ni KD Mnyama. Hii kwa nini?
Mimi sijai kusimama hata siku moja kama CEO. Sema unajua mnapokuwa mko watu wengi lazima kila mtu ana ujitumaji wake kwenye kazi. So mimi labda ni aina tu ya kujituma, napenda kitu chetu kiende, that's why napambana sana. Lakini sio kwamba mimi ni CEO, siwezi kusimama kama CEO. Na sijawahi pia kushobokea mambo ya vyeo vyeo sana. Na mimi nafuata kazi brother. Yeah, hivyo.
Kuna exclusive interview ambayo nilifanikiwa kufanya na Nyago. Tukawa tumedisi issue ya tarehe 30. Kwenye tarehe 30 kuna jambo ambalo linaenda ku happen na najua ni jambo na unaelewa ni jambo lipi ambalo linaenda ku happen, lakini pia tuliongelea issue ya wasanii ambao wamewaalika pale, akawa ametaja baadhi baadhi, na nikawa nimemuuliza ni msanii yupi ambaye hupendelei kumuona pale, akawa amekutaja wewe na KD Mnyama. Wewe hii umepokeaje?
Ina maana kwamba hata kama asingeongea mimi pale siwezi kufika.
Huwezi kufika.
Yeah, yani ina maana kwamba alijua tu kwamba ni vile, so anajua kwamba pale siwezi kufika. Yeah, hivyo yeah.
Nje na kufanya kazi kwenye record label mbili ambazo ni tofauti na record label ambazo zina vita, hapo before mliwahi kuwa na ugomvi wowote tofauti na hii kazi ambayo mnaifanya?
Hamna, wala hata mpaka sasa hivi mimi sina ugomvi naye. Yeah.
Nini sababu ya kutokushiriki kwenye ipi?
Unajua unapokuwa unafanya kitu ni maamuzi na pia na uongozi unakuruhusu vipi.
Uongozi wangu mimi haukuniruhusu kwenda pale. Yeah, that's why. Uongozi wangu ungeniruhusu kwamba nenda, nisingekuwa na kipingamizi. So niseme kwamba uongozi sana ulikataa, that's why. Ina maana kwamba hata hao ambao waliwaambia kwamba labda fulani na fulani, hata yeye pia asingewaona. Yeah.
Na neno lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Kwanza niseme nawapenda, pia nahitaji sana support yenu kwa sababu bila nyinyi sisi hatutoboi ndugu zetu. So niseme kwamba tunawapenda sana na tunahitaji sana support yenu. Pia msichoke kusupport Alobo Vibe TV kwa sababu hii ni media yetu kubwa pia ambayo iko hapa inaendelea kuwaletea taarifa nzuri na mbalimbali kutoka kila sehemu. So tunawapenda, tunahitaji pia support yenu kwenye ngoma yetu mpya ya Kijeba ambayo inaendelea kutikisa sasa hivi.
Okay.
Yeah, hivyo.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante pia.
Nakushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho, lakini pia subscribe hapa Alobo Vibe TV kwa taarifa zingine kwa kila wakati. Mimi naitwa Msakatonge OG, kule Instagram utanipata kama mwanamboka_255. Bye bye.